Mbona kuna lori nimemwona mtu kachomeka tu taji na chaji yake kachomeka, ni kikubwa uje na chaji yako.
Jamani, wote tungevua viatu ingependeza.
Rabbil Alamina. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha kufika katika mizimu hii. Hatuna budi wote tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Mimi nimesimama hapa kwa ruhusa ya nsanzi yangu Bwana Riziki ili niweze kufanya maombi kwa wote kwa ujumla, kina baba na kina mama. Kwanza nawashukuruni sana kufika katika hadhara hii. Hii hadhara sio ya mchezo. Hili tambiko ni la asili na ndio jadi yetu sisi Wanyamwezi. Mwenyezi Mungu tunakuomba, shughuli ambayo tunaifanya ya tambiko hii, Mungu tunakuomba ibariki, utupe baraka, tuweze kuchimba mizizi ifanikishe katika maombi ya kwako Mungu, na wagonjwa wote Mungu awabariki, shughuli zao zote ziende vizuri na ziende salama. Bado niendelee Bwana Mkali? Imetosha.
Watatufafanulia undani zaidi kafara ni nini. Tutakwenda kuelimika, na ninayo imani kubwa kwamba issue ni kwenye elimu. Waafrika wengi hatuna elimu kuhusiana na hii mambo. Wenzetu wazungu wanatambika vizuri kabisa, na sisi Waafrika ndo tunawaunga mkono katika kuhakikisha wanafanikisha matambiko yao, na ndo maana hata mataifa ya wenzetu huko Ulaya yamekuwa kila siku ya king'ara kwa sababu ya kuthamini asili yao, lakini sisi tumekuwa wepesi wa kubeza asili zetu. Hiyo ndio inayotukosa. Ni kitendo tu cha sisi kuamua kurudi na mambo ya kuwa sawa, kwa sababu uwezo wa kurudi tunao, nyenzo zote tunazo, uchawi wa asili tunao, ambao wao wanauita sayansi, hawataki kuita uchawi, lakini uchawi ule ule. Mtu anaweza akasimama hapa akabadilika kuwa ng'ombe, anakuambia sayansi.
Wewe hapa ukisimama kwenye ungo ukipaa tu chawi. Ungo sio kitu kibaya, inategemea umeutumiaje ungo. Naposafiri kwenda kumtibu mtu Bagamoyo ni ubaya? Nikitumia ungo kusafiri kwenda kuharibu, mimi nitaonekana sina maana pamoja na ungo wangu. Kwa ni sayansi ni nini? Uchawi ni nini? Na mimi tukiwarisha Waafrika, tukiwarisha elimu wakielewa, itakuwa ni rahisi sana kurudi kwenye asili yetu, na maadhimisho ya mwakani pengine ukumbi huu utajaa wote, kwa sababu tayari tutakuwa tushaelimisha vya kutosha, watu wameshiba elimu vya kutosha. Kwa kuna mambo mengi ambayo tunatakiwa tuyatolee mwongozo sana sana. Mtu akiambiwa tu ameenda kwa mganga, akili inamtuma kabisa kwamba kaenda kuloga. Elimu inahitajika pale ya kiasi kikubwa sana. Wenzetu wanafanya kafara Ulaya mwezi wa 11, kama sikosei, kwenye tarehe 5 tarehe 6, wazungu hao wanaita Halloween. Halloween. Kila mwezi wa 11 lazima wafanye kafara. Na ukienda kuangalia kila mahali pamepambwa, na mapambio hayo sio ya kawaida. Unakuta mpaka mafuvu haya ambayo wewe umeyaona hapa. Naamini utaondoka na maswali, mbona kuna mafuvu pale? Mbona kuna watu wamejinyonga, sijui pala kuna nini? Lakini naamini kabisa kwamba kupitia hotuba ambayo nitaitoa muda mfupi kutoka sasa baada ya utambulisho, itakwenda ikakupe wewe dira, kwa nini kuna vitu hivi? Hivi vitu vipo kwa ajili gani? Lakini mizimu ni kitu gani? Tambiko ni kitu gani? Ukienda kushiba elimu, ni rahisi wewe kurudi kwenye asili yako na kuacha kuwaunga mkono wazungu kwenye tamaduni zao. Tukirudi kwa kasi, mataifa yetu yatanyanyuka kwa kasi. Tukirudi kwa kubipu, tutaendelea kubaki kwenye umaskini wa kutupwa na kuthamini tamaduni za wenzetu huko Ulaya.